Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wa Kongo na Uhuru, kuna wafanyabiashara pale wanapata tabu. Bahati nzuri huyu mama akasema kwamba ni nani, tukitoka hapa wafanyabiashara wameshapiga simu kule, imeshindikana. Kwa hiyo wafanyabiashara wameamua kununua pipe ninatoa kwenye maji machafu ninaleta mpaka huku kwa wanafanyabiashara wengine wadogo wadogo, ni maji machafu. Kwa hiyo tunavyotoka hapa, yeye mama ni swala la nani la anavyosema Dawasco limeshakuwa sugu sasa hivi ni miezi miwili na maji yanaendelea kutoa, na ni sio wafanyabiashara wameshachangishana hela, wameshaweka pampu na pampu sasa hivi linaleta maji machafu Uhuru na Kongo. Kwa hiyo mama anavyosema kwamba hawapigi faini, tunaomba swala hili leo aenda akatatue. Wanafanyabiashara wamepata tabu pale sana, na maji yanatirika huku, wameamua kutoa bomba inatoa kule maji machafu. Na kama ni swala la mwenye nyumba, wao ndio wana mamlaka wafuatilie wenye nyumba, sio wafanyabiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wasipate tabu, wanatozwa faini wafanyabiashara.
Lydia, tuko hapa mtaa wa Kongo na Uhuru.
Ndio.
Kuna wafanyabiashara na kuna maji taka. Sasa takriban huu ni mwezi wa pili wa Kongo na Uhuru.
Kongo na Uhuru.
Kuna mtaa mdogo ambao unakuja kuelekea Kariakoo,
Sawa.
na wananchi vijana hawa wanagharamia sasa kufanya kazi ya usafi ambayo sio jukumu lao.
Ndio.
Wameomba sasa huu takriban mwezi mzima na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na nyie.
Ndio.
Sasa unatoa tamko gani kuhusu kero hii?
Mkuu, mimi nimeipokea, tutaifanyia kazi leo hii eneo la Ukonga na Uhuru uliposema, wanapita sasa hivi vijana wao.
Sio leo, tunataka sasa hivi wakati tuko hapa tuwaone wamekuja. Sio leo, leo sasa hivi.
Sawa sawa.
Aha.
Na Kongo kuna chemba ipo hapo tangu 2020. Hii chemba imenifikisha ofisi ya serikali za mitaa zaidi ya mara tatu. Tarehe 26 nilikuwa 2020, tarehe 26 2020 mwezi wa 12 nilikuwa nimepanga kusafiri kwenda nyumbani. Nilipokuja hapa wakati najipanga na nunua vitu na mama mmoja alidondoka kwenye hilo shimo hapo. Ilibidi nauli yangu niingie mfukoni nikatengeneza ubao kwa ajili ya kuziba pale. Nafikiri ni mwaka wa tatu sasa. Hawa wanaojiita wana mazingira kazi yao ni nini haswa? Na wanakula mishahara yetu kupitia kodi zetu tunazolipa. Hebu tujiulize hapa, akija mtu kumwaga maji kwenye ile chemba pale, akikamatwa na hawa maafisa analipishwa faini shilingi 50,000, lakini pale ni pabovu. Nani sasa, sijui ni nani na nani anayetakiwa kuadhibishwa, sijui ni anayekuja kumwaga maji machafu pale au huyu aliyeacha hilo shimo tangu karibu miaka mitatu minne lipo wazi. Basi mimi naomba niwakilishe kwa haya machache.
Kwa mara nyingi tunaingia madukani, tunafanya makusanyo, tunakuja kuuza. Lakini kipindi hiki tangia mwanzishe zoezi la kutoa elimu kwa mlipa kodi, ikatokea umeenda kununua kitu dukani, ukatoka hujapewa risiti, hata kama umefika barabarani, mwenye duka anakukimbilia kama ugomvi, umesahau risiti. Kwa hiyo niwatoe shukrani kwa ndugu zetu TRA kwa elimu waliotoa ya mlipa kodi. Lakini vile vile niwaombe kwa sisi wajasiriamali, kwa sababu elimu ya mlipa kodi tulipendekeza kwenye vikao vilivyopita huko kwamba elimu ya mlipa kodi iwe mswada ipelekwe hata mashuleni. Sasa sisi wamachinga tunaona mambo yanafanyika tu kwenye maduka, yaje na sisi kwa wajasiriamali, kwa sababu mlipa kodi huwa anaandaliwa, anapewa elimu, na hata wale viongozi wetu ambao wanatuwakilisha huko kwenye mikutano hawatuletei sisi huko ujumbe chini huko, hatukai nao. Mliendesha zoezi moja na kuwapa wafanyabiashara ndogo ndogo tini namba, lilizua mzozo kweli, kwa sababu tunauliza sisi hatuna taarifa, tumekaa na viongozi wenu, viongozi wenu hawajawapa taarifa. Kwa hiyo tunaomba afisa wa TRA waandae mkutano Mnazi Mmoja, tukae nao sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ikiwezekana hata na mkurugenzi, ni haki yetu. Viongozi wanatuwakilisha, wanakuwa kama wanasiasa kwenye majukwani wanasema hivi, ukienda field inakuwa hivi. Jambo lingine Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa anatupigania sana tangia 2010 mpaka 2015 amediriki hata kulala ndani kwa ajili ya kutupigania sisi wa machinga na mheshimiwa diwani. Lakini sasa tuna uongozi wetu hapa. Inaonekana nguvu zako ulizozitumia kutupigania inaonekana hazina tija tena, kwa sababu manyanyaso tunaofanyiwa. Kuna lugha imetumika sasa hivi inaitwa maokoto. Kuna kundi linatoka ofisini linafika linakamata watu, watu wanafika ofisini pale wanapigwa faini. Labda nimuulize afisa TRA, wamekusanya shilingi ngapi ndani ya haya maokoto, hii lugha inayotumika, na yanaenda wapi? Hakuna risiti, hakuna nini. Na mheshimiwa mbunge, hii taasisi wewe ndio mlezi. Wakati tunaizindua hii taasisi imeanzishwa 2013. Tukaja kuizindua rasmi tarehe 3 mwezi wa 7 2017. Wewe ulikuja pale ukasema jamani, haya mambo wakati yanaendelea yawe wazi. Lakini tangia 2013 sisi tuna katiba ambayo inatuongoza huko. Katiba ile tulianzisha watu 30, wanawake 27, wanaume 27, wanawake 3. Lakini hii katiba haifuatwi sasa hivi, tunaendeshwa na mawazo ya mtu. Tangia 2013 mpaka sasa hivi hatujawahi kuitishwa mkutano mkuu, haijawahi kufanyika uchaguzi. Sasa mambo yetu sisi kama wamachinga tunayajadili wapi? Na hawa viongozi wetu wanaenda kwenye majukwaa makubwa huko wanatuwakilisha. Utamwakilishaje mtu ambaye hujawahi kukaa naye, hujawahi kushauriana naye? Tulimwona hata Nabii Musa wakati anawavusha wana wa Israeli kuwapeleka kwenye mji wa ahadi, akipewa agizo, kuna kipindi walikuwa wanaletewa chakula, kuna kipindi wakasema bana, hatutaki chakula cha kuletewa, tunataka tulime wenyewe. Anawasiliana na Mungu, anakuja kuwasiliana na wale, lakini viongozi wetu hilo hawalifanyi. Jambo lingine nikuombe sasa mheshimiwa mbunge, kwa sababu hata leo hapa watu wengi hawatazungumza kwa sababu wanasema tunatoa kero zetu, tunachukuliwa kisiasa, tunajibiwa kisiasa ya mambo yanaishi. Hizi kero zetu tunaomba uzibebe, hatusubiri mheshimiwa rais aje hapa atuzungumzie haya. Unaona mabango haya, kama anakuja Mama Samia kweli asikilize, tuna kero hizi. Na diwani wetu hutembei, ukiweka miadi na watu wakija pale kwako wanagonga tu mlango hufungui. Jambo lingine, 2015 tuliwaambia watu chagueni chama ambacho mnajua ofisi yake. Msichague chama cha watu wa taarifa. Umechagua chama cha watu wa taarifa, ukiwa na shida unaenda wapi? Tukachagua Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kubwa, tukiamini kwamba kina ofisi ya tawi, kina ofisi ya kata. Lakini imekuwa sio hivyo. Unaweza kuwa na shida ukaenda tawi, tawi wakiwasiliana na taasisi, taasisi inaweza ikajibu, sisi hatufanyi kazi na chama. Ukaenda kata, kwa jamani tuna shida 1 2 3, kata unaona nao wako kimya. Sasa tunauliza, tuliambiwa tuchague chama ambacho kina ofisi kwa niaba kwamba tupeleke kero zetu zifanyiwe kazi. Mbona haifanyiki hivyo? Wanasubiri mheshimiwa mbunge uje ndio wao wajitokeze watujibie kero zetu. Ndio maana wakazi wa Kariakoo ni wengi. Angalia idira ya watu hapa. Hapa hamna watu. Inaonyesha picha gani? 2024, 25 tunaenda kwenye uchaguzi. Kero nyingine. Kero nyingine mama, natoa kero za watu. Kero nyingine, mheshimiwa mbunge, kabla hujaingia hapa vitu vilikuwa vyeupe hivi. Lakini umefika wewe, japokuwa wanajua maneno ya kisiasa yapo, wameshawishika kusogea wasikilize utatoa neno. Tuna taasisi yetu imeenda kutuanzishia mikopo Benki ya Maendeleo, ambaye benki ile anasimamia Bwana Namoto. Amekuwa akipambana sana kutuletea sisi mikopo. Lakini sasa imekuwa ile mikopo imekuwa kama mwiba. Mtu unampa mkopo, inatakiwa alipe milioni 2, kama amekopa milioni 2 inatakiwa alipe milioni 2 laki 2. Anarudisha milioni 2, ikatokea sasa anaumwa mtoto wake. Akatoa taarifa, jamani nauguliwa. Baada ya siku 2 anakuja, kashauguza kule, anakuja kwenye eneo lake la meza, meza haikuti. Unadaiwa 200,000. Kuna mama hapa ana miezi karibia mingapi? Huyu hapa. Na amekuwa akiwaendea viongozi wa chama lakini msaada hapati. Sasa tunaomba hii mikopo imekuja kwa nia njema. Na Bwana Namoto saa nyingine tunakuletea kero. Kero zile huzifanyii kazi. Ukienda kwa Lusinde anakuwa kama mtuhumiwa na polisi. Toka nje, nenda. Sasa hii tunajiuliza viongozi wa aina gani? Tutafika kwa hali hii? Mheshimiwa mbunge, watu wana kero nyingi sana. Haya mabango unayoona hapa ni serusi moja.
Tena kama wanajua unakokaa wangeanza tangia mlangoni, mabango mabango mpaka hapa, kwa sababu tunaona tunaona kama tuko kijijini, kumbe tuko mjini. Na nyewe waandishi wa habari, saa nyingine tunatoa taarifa zetu, tunakuwa hamzirushi kwenye vyombo vya habari, watu wanatuzunguka. Sasa muwe wa kweli, kwa sababu kazi zenu hizi mmeapa. Kero nyingine tuombe sasa ipofikia sisi kama wajasiriamali, kwa manyanyaso haya tumechoka. Mwenyekiti wa Kawaso ana katiba ambayo ni hii hapa, sijui mheshimiwa mbunge unayo. Ukienda pale ibara ya 7 inasema kuna mikutano ya kila mwezi ya tarehe 30 au tarehe 31. Kuna mikutano ya mwaka ambayo sasa wale wanachama wote ndio tunajadili mambo yetu pale. Tunataka hiki, tunataka hiki, tuiambie serikali hiki. Sisi ni wafanyabiashara, lakini wengine tunataka tuwe wakulima. Hukai na sisi unaotuongoza. Hayo mambo unayapata wapi? Tunakuona ITV unajadili mambo yetu, tunakuona wapi? Hii kweli tutaenda kwa namna hii, mheshimiwa mbunge? Sasa tuombe mkutano mkuu cha kwanza, mheshimiwa mbunge, kwa sababu ndio mlezi wa hii taasisi yetu, usikwepe. Jambo lingine niombe sasa, vikao vyetu vingi tunavifanya havina hitimisho. Tukuombe mheshimiwa mbunge, tumeona swala la maji ukitoa maelekezo, tunaomba ukitoka hapo upitie pale ofisini. Pale kuna manyanyaso, wengine sasa wanapigwa virungu, unakuta sasa kwenye milango unakuta damu. Watu wanapigwa pale, watu wanapigwa faini, ukienda hata kwenye store yao sasa hivi unakuta mizigo. Tumekimbiza mgambo tujitawale wenyewe. Sasa inakuwaje tena tunageukana wenyewe kwa wenyewe? Mheshimiwa, tunachokiomba ni mkutano mkuu na uchaguzi. Na hawa viongozi ya TRA, ya mkurugenzi wa jiji, tunaomba mkutano hapa, si tuzungumze na nyinyi. Mlipa kodi anaandaliwa, mbuyu ulianza kama mchicha. Hata unaona wenye maduka hao wengine walikuwa machinga mwaka 2020. Kuna wafanyabiashara ambao walitoka kwenye umachinga wakaenda kwa wafanyabiashara wakubwa, wamekuwa sasa hivi walipa kodi wazuri. Mtu anaandaliwa. Nawakilisha, asanteni.